Sisi kama Ofisi ya Makamu wa Rais, moja ya shughuli tunazofanya ni kutekeleza miradi ya kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kuinuka kwa kina cha bahari kinachopelekea bahari kula nchi kavu na kuharibu makazi, shughuli za watu, biashara. Na moja ya miradi mikubwa tunayotekeleza hapa nchini ni pamoja na miradi ya kudhibiti kuinuka kwa bahari, kwa kina cha bahari. Kwa kama mtaona pale Dar es Salaam, Ocean Road, kuna mradi mkubwa pale, mtakuwa mmeona tunajenga ukuta unaenda mpaka mbele ya Ikulu. Kule Kigamboni, Ilala Bungoni tunajenga mfereji mkubwa. Zanzibar tuna Kisiwa Panza tunajenga ukuta mkubwa. Rufiji tunapanda mikoko mingi ili kuzuia athari za bahari kuja kula nchi kavu. Na hapa Pangani pia ambapo kuna kielelezo kikubwa sana cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo bahari na mto huu unaoingia baharini unahama na kupelekea kupoteza kabisa mji wa Pangani. Kwa hiyo Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo tumetafuta fedha na tumebuni mradi wa kujenga ukuta mrefu hapa wa mita kama 800, mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 2.4 kuzuia mto na bahari isije ikaharibu mji wa Pangani. Kwa hiyo sisi tunafahari kwamba mradi huu unaenda kwa kasi kubwa, kama mnavyoona, mkandarasi ameanza na miradi yote hii tunayoisimamia tutaizindua katika wiki chache zijazo. Kwa nimekuja pamoja na ziara ya kuangalia mambo mengine, lakini pia kuja pia kukagua mradi huu na kuona maendeleo yake na kuona kama matarajio tuliyoyalenga yanafikiwa. Kwa hiyo tuko na mkuu wa wilaya hapa na mkurugenzi na viongozi wengine wa wilaya Pangani, na sisi tuna faraja kubwa kwamba kwa maendeleo ya mradi mpaka sasa hatuna shaka kabisa kwamba tutauokoa mji wa Pangani, kwa sababu katika nchi yetu Pangani ni kielelezo cha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna kisiwa hapa kilikuwa kinaitwa Maziwe ambacho sasa hivi kimepotea kabisa, kionekani. Zamani kilikuwa kinaonekana, watu walikuwa wanafanya shughuli pale, lakini kwa sababu bahari imeinuka, kisiwa kile kimepotea kabisa. Na mji wa Pangani pia kwa eneo hili la karibu na kivuko, lakini kuna eneo jingine linaloitwa Pangadeko ambako bahari sasa imepelekea watu waache shughuli zao na wakimbie makazi yao na biashara zao. Na kwa kasi ya mabadiliko ya tabia nchi, tusipochukua hatua hizi tunazochukua sasa, watu wanaweza wakauhama mji kabisa wa Pangani. Kwa tunataka tuzuie hilo. Wakati tunabuni mradi huu na kuamua kufanya hili jambo, tulishirikisha wananchi. Wao ndio walitueleza kwamba wanahitaji msaada kwa sababu wanavyoona kwa wale watu wazima miaka walioishi hapa na hata vijana wa umri wa kati, waliona kwamba itafikia wakati mji huu hautakuwepo. Kwa hiyo chachu pia ilikuwa ni kiu ya wananchi kutaka tufanye kitu hiki. Kwa hiyo naamini kabisa kwa sababu wao pia waliuhitaji, tutakapomaliza watakuwa na hamasa ya kuutunza. Lakini viwango vya ujenzi hapa ni vikubwa sana vya kimataifa, na ukuta huu tunaojenga, matarajio yetu ni utahimili miaka zaidi ya 70 nadhani ile miaka 100, miaka 100, kwa kuzingatia chumvi ya bahari, upepo na kasi ya kuinuka kwa kina cha bahari, matarajio yetu kwamba utadumu kwa miaka 100. Kwa hiyo ni mradi ambao unajengwa kwa kiwango cha juu sana.
Kwanza nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba, kwa kuleta mradi huu mkubwa sana katika wilaya ya Pangani. Na huu mradi yawezekana ikawa ni moja kati ya miradi mikubwa ambayo imefanyika ndani ya mwaka huu wa fedha wa 2016/17. Kama alivyoelezea Mheshimiwa Waziri, kulikuwa kuna uhitaji wa kujengwa ukuta huu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi imeathiri maeneo mengi ya Pangani, kwa sababu ukiutazama mji wa Pangani umezungukwa takriban na eneo la bahari, mwisho wa eneo la mji. Kwa hiyo kuna uhitaji wa ujenzi huu wa ukuta ili angalau mji huu uweze kudumu kwa miaka 100 inayokuja kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi yake, tayari wameshatoa tenda kwa mkandarasi Dezo Company Limited, na tayari mradi huu umeshaanza na ni matarajio yetu utamalizika ndani ya miezi 10. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu tayari ujenzi wa ukuta huu utakuwa umekamilika, ambao utagharimu takriban bilioni 2.4. Lakini pia katika mambo ambayo ofisi ya Mheshimiwa Waziri wamefanya ni kuhakikisha wanaingia mkataba na mkandarasi ili waangalie kwamba maslahi mapana ya wananchi wa Pangani yanapatikana. Moja, wamekubaliana kwamba ajira nyingi zitoke hapa Pangani, zile ajira ambazo vijana wengi wanaweza kufanya. Kwa hiyo na baadhi ya vijana tayari wameshaanza kupewa nafasi kwenye ajira mbalimbali hapa ndani ya mradi huu, na tunatarajia vijana wengi ndani ya miezi 10, maanake vijana wengi watapata ajira katika mradi huu. Lakini pili, kutakuwa na upandaji wa mikoko ambao utagharimu kama dola 100,000, na tayari tumeshashirikisha BMU za maeneo haya Pangani Mashariki, Magharibi. Kwa hiyo uongozi wao pamoja na wananchi watashiriki kikamilifu katika kupanda hii mikoko, na tumekubaliana kwamba wao watawajibika katika kuisimamia kuhakikisha inakuwa na baadaye tutaipeleka katika idara ya misitu ya TFS. Kwa hiyo wananchi wanashirikishwa ipasavyo, huduma za jamii tayari wakina mama ntilie wameshaanza kuwepo karibu. Kwa hiyo kiuchumi pia inatija kwetu, na wao wanatumia maji, wanatumia umeme. Kwa hiyo nina uhakika ndani ya miezi 10 mradi huu pia utakuwa una mchango mkubwa sana katika kuendeleza uchumi wa wananchi wa Pangani. Lakini huu mradi umekuwa kilio cha muda mrefu sana, na mimi kama mkuu wa wilaya najivunia kwamba kuona ndani ya kipindi changu mradi huu umeanza kutekelezwa, na nampongeza sana pia Mheshimiwa mbunge Jumaa Hamidu Aweso. Nadhani katika mambo ambayo alikuwa anasemea sana bungeni ni swala hili la kupata ujenzi wa mradi huu wa ukuta. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na ofisi yake kwa jitihada za ziada kuhakikisha kwamba wanaomba fedha kwa UNEP pamoja na serikali, na wao watachangia fedha kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Kwa hiyo utakapokamilika, manake changamoto hii kwa upande huu tutakuwa tumeitatua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kubwa kuliko lote, nimeendelea kumsisitiza Mheshimiwa Waziri kwamba kuna eneo la Pangadeko kule limeathirika pia, limeathirika sana. Na yeye ametuahidi kwamba ataleta wataalamu kwa ajili ya kufanya feasibility study, walau waweze kujua ni mahitaji gani na kwa gharama gani tunaweza kuhitaji, watafute tena wafadhili waweze kwenda kujenga ukuta kwa upande ule. Kwa hiyo naamini kama tutafanikisha hivyo, basi kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumewasaidia wananchi wa Pangani.
Kuna kile kipande cha simenti nikizungumzia.
Iki.
Mpe huyo.
Kwa simenti tunaotumia ni simenti ambayo ni special, mara nyingi sehemu zenye maji chumvi, kwa sababu huu mto Pangani tayari ni sehemu ambayo inakutana na mdomo wa bahari. Kwa hiyo kuna maji, kwa hiyo ile eneo lote maji yake ni chumvi. Kwa hiyo tunatumia simenti ambayo inaitwa pozzolana au compound.
Bwana yuko wapi mwenyekiti? Mimi hapa. Haya basi mfanye haraka maana muda umeenda.
Bwana, tuanze majina, cheo chako. Kubwa tunataka tujue maendeleo ya mradi kwa ujumla.
Nigeuza kwa nyuma.
Mimi natoka naenda na jamaa. Mpe dada.
Kwa jina mimi naitwa Engineer Daudi Gundala, mhandisi mshauri au consultant. Kwa hiyo ndio tunaosimamia huu mradi na tunamsimamia mkandarasi ambaye Ndezo Civil Contractors. Kwa sasa mradi una takriban mwezi mmoja tangu umeanza, na tarehe rasmi ya kwanza mradi ilikuwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu 2017, na amekuwa awarded kwa muda wa miezi 10. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mpaka mwezi wa 11 tarehe 13 atakuwa amekamilisha mradi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi uko vizuri kwa sababu mkandarasi yuko ndani ya muda. Kwa hiyo mambo sio mabaya.
Nakushukuru sana.
Kama au haina haja hiyo.
Haina haja, hata ukivaa tu.